Njoo hapa. Shenzi nini wewe? Hebu njoo hapo, unaenda wapi? Ah, huyu hataki kunielewa.
Kaka, vipi mbona mtaa mzima mnasikika nyie tu kelele kelele? Kuna kitu gani ambacho nyie hamwezi kusuluhisha wenyewe mpaka mpige? Nyinyi mshakuwa watu wazima jamani, mbona mpigia kelele? Mnafaidisha watu tu.
Nisikilize jirani. Mimi mwanamke wangu tangu nimemuoa hataki kubadilika. Wanawake wa marafiki zangu wote washapambana mpaka wamepata watoto kwa sababu wanabadilika. Hebu angalia mwanamke wangu jinsi alivyo maumbile jinsi alivyo. Kabarikiwa shape nzuri.
My lord, I wonder.
Mashallah, kweli
Ila sasa ana staili moja tu ambayo hiyo kila anapoiweka mimi sifiki kaka.
My lord, I wonder.
Maumbile madogo.
Sasa nikamwambia tubadilike ili tupate wala hata mtoto wa kwanza. Hataki kubadilika.
Kwa sababu nani haifiki kina sasa ina maana.
Sasa nimeamua kumpiga na ikiwezekana kabisa leo leo aende kwao.
Kaka, unataka umfukuze? Achana mambo hayo kaka. Ah, hiyo sio njia sahihi. Kaka, wewe unamuolea mke wa pili, unampandisha cheo. Wanabadilika.
Umeongea point wewe. Mke wa pili sawa.
My lord, I wonder.
Mke wa pili, we jirani umetumwa nini? Toka kwa pesa ile ya shule. Chana na jirani huyu.
Ya Ashura hiyo.
Style ya shule.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Sasa wewe unaenda wapi?
Mko nataka nyinyi nione style ya shule.
Yeah. I know this one you nothing this. All right. Thank you very much.